Chochote, chochote, chochote. Adui wachawi wanatumia fimbo yako. Sema Bwana Yesu. Ukiingia kwenye matatizo na neema na uso wa Bwana, yale mazingira ya simba, simba anaangalia anakuta huyu ni Mungu. Simba hawakumuona Danieli. Ewe Farao, ewe Farao, hata kama uko porini leo, neema ya Bwana iwe juu yako. Popote walipokuweka, unaenda kutoka kwa sababu ya neema, unaenda kutoka kwa sababu ya uso wa Bwana, unaenda kuonekana. Na adui wa mwisho aliyesimama kuhakikisha wewe usimame, utampiga na kwenda kwa mfalme.
Ninajua Bwana utatenda kwa wakati wako, utafanya nikipata, nikikosa.
Basi funika macho niombe kwa ajili ya somo. Baba, asante, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya miujiza uliyoitenda. Wanafunzi wako walipoenda kuombea watu, waliporudi walirudi na furaha kubwa kwamba hata pepo wanatutii. Ukaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu mbinguni. Asante. Neno lako linasema nimefanya yale yaliyonipasa kuyafanya. Ninaomba unipe roho ya kushuka ili utukufu ukurudie katika jina la Yesu. Nabariki neno lako, hiki ninachokifanya. Alikuwepo Elia, alikuwepo Elisha. Kuna mtu mwingine anaandaliwa hapa kwa ajili ya kufanya. Ninaliinua jina lako. Asante kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Bariki neno lako. Roho ya utulivu iwe hapa, watu wako watulie. Neema yako itufunike katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Asante, Mungu awabariki sana. Nilikuwa na somo Jumatano sikumaliza. Mungu akaniambia nimalize somo hili. Ambaye ulikuwepo utaandika sehemu ya pili, ambaye haukuwepo ni sehemu yako ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Somo, kichwa cha somo andika hila. Hila. Mwambie jirani hila. Mwambie jirani hila. Mwambie jirani hila. Mwambie jirani hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu akawa ananifundisha kitu Jumatano ile asubuhi. Hila ni roho inayomtenganisha mtu na baraka. Hila ni roho ya shetani kumtenganisha mtu na watu wema wanaotakiwa kumsaidia. Hila ni roho ya shetani ya kuchukia watu wanapofanikiwa ambao wanatakiwa wakufanikishe na wewe pia. Hila ni roho ya shetani ya kuzuia shuhuda, ya kuzuia habari njema kwa watu. Hila ni roho ya shetani ambayo ikikaa ndani ya mtu haitaki kuona habari njema inaingia. Yaani yenyewe ni roho ya kupinga habari njema ndani ya mtu. So nikaanza kugundua kwa nini watu wanaofanikiwa hawaishi muda mrefu. Mtu yeyote aliyefanikiwa ana maadui wengi, lakini maadui zake ni wale ambao walitakiwa wafanikishe. Wamekuwa maadui bila kujijua.
Haleluya. Mtu yeyote aliyefanikiwa ana maadui wengi, lakini wale maadui ni watu ambao mtu huyo aliyefanikiwa alitakiwa kufanikisha wale watu, na wale watu wamemchukia, alafu hawataki hata kuona anaishi, kwa sababu roho hii inawatumikisha bila wao kupenda. Na ndio maana kwenye familia akiwepo mtu mwenye lengo la kuinua familia, mtu huyo yuko hatarini maisha yake kuishi kabla ya wakati wake. Anaweza akafa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anakufa mapema? Sio kwa sababu watu hawa hawamhitaji, ni kwa sababu adui anawekeza roho ya hila. Yaani kuna familia ambazo hawataki mambo mema yatokee kwao, hawataki mtu tajiri atokee kwao. Wao wanasifia watu wengine matajiri, lakini sio tajiri atokee kwao awasaidie. Anapoinuka mtu anataka kuwasaidia, wanajenga uadui pamoja na huyo mtu na familia yake yote, kwa sababu kawaida ya roho ya hila, ukinichukia mimi utaichukia mpaka familia yangu, utachukia mpaka ninachokimiliki. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akawa ananiambia roho hii inatenda kazi ndani ya watu, na makanisa hayahubiri, yanahubiri tu mafanikio, na watu hawa hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kumbariki mtu mwenye hila. Mtu mwenye roho ya hila ndani yake amekaa shetani. Mtu mwenye roho ya hila ni mtu asiyezalisha. Mtu mwenye roho ya hila ni mtu wa kuua kila jambo jema ambalo Mungu analizalisha. Roho ya hila. Nitafundisha utaelewa. Roho hii imekaa kwa siri sana. Imekaa kwenye familia nyingi, imekaa ndani ya makanisa, imekaa ndani ya Wakristo wanaabudu, lakini roho hii imekaa kwa siri na hawajui kama roho hii inatenda kazi ndani yao. Ukiona wewe ni baba, kujipima kwamba huna hila na familia yako, rudi nyumbani, angalia idadi ya nguo ulizonazo, alafu angalia idadi ya nguo za watoto na mke wako. Ukiona zimezidi za watoto na za mke wako, wewe ni baba usiye na hila. Mwenye hila anataka ahudumiwe yeye kwanza, na mwenye hila hatosheki. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimeenda kushona nguo za watoto wangu kwa fundi. Nimefika na kitambaa mita 3, wako wawili, nataka niwapelekee fundi awashonee. Walisema baba, tunapenda namna wewe unavaa na sisi tushonee kama wewe. Nimefika paka kwa fundi, nikaishinda roho ya hila kutoka nyumbani, ikataka kuniingia kwa fundi. Fundi akasema kwamba kitambaa hakitoshi, bado robo tatu. Roho ya hila ikaniambia shona wewe tena, alafu wao utawanunulia mita 3 na robo 3, watakujaga kushona. Hapo nimeenda na watoto na wako tayari kupima. Nikasema shetani ninakushinda. Nikatoa hela ya kitambaa robo 3 nikampa fundi, na nikasema naenda kutafuta hela ya mashono na naleta. Watoto wamefanikiwa kuwa na nguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vitu hivi vinafanya kazi kwa siri. Hii roho inafanya kazi kwa siri. Ipo maeneo mengi kuliko roho nyingine yoyote. Ipo kwenye chakula nyumbani. Ukiona umepika chakula kizuri na unamkaribisha mtu mara moja, akikataa unaendelea kula. Lakini ukiona umepika kande, unamkaribisha mara 4, akikataa unachukua hata export, unamchotea kwamba utakulaga nyumbani, una roho ya hila. Haleluya. Wako wakina mama hapa wanarudi na ma hotpot ya kande, sio yenye wali na kipapatio cha kuku. Kande watakupa, lakini wali na nyama ya kuku Hila. Ninenepe mimi kwanza. Unanenepa unaenda wapi? Haleluya. Kwa roho ya hila ni mbaya, ipo, na kuna wazazi wanapandikiza kwa watoto wao. Ukiona mtoto huyu unampa chakula kingi, huyu unampa chakula kidogo, huyu unasema hajui kula, wenzake wanakula, yeye hashibi, unatengeneza hila. Unatengeneza. Na kuna wazazi wengi mmegawanya familia bila kujua. Hilo inatenda kazi. Umoja wa Kristo aliyotuachia hauna vita nyingine isipokuwa ni roho ya hila. Haleluya. Umoja ambao Yesu alituachia hauna vita nyingine isipokuwa ni roho ya hila. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wao walitamani kila mtu awe kama wao. Chukua hiyo point itakusaidia. Asili ya mbinguni. Bwana.
Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Asili ya mbinguni alitaka mtu huyu anayefanywa awe kama wao. Ndio maana Biblia inasema pende jirani yako kama nafsi yako. Pende jirani yako kama nafsi yako. Na kinachofanya watu wengi washindwe kusamehe ni roho ya hila, chuki. Hila ikiondoka utasamehe, utaachilia. Mtu asiye na hila huyu ana upendo. Aliye na upendo hahesabu mabaya, jicho lake linatazama mema. Aliye na upendo hawezi kuzidiwa na mabaya, atashikamana na mema. Yesu ana upendo. Yesu angekuwa na hila, mimi na wewe tusingeamka leo. Roho ya hila. Haleluya. Lakini kuna watu wanachukulia simple. Oh, kama ni mama amepika chakula, analia jikoni nyama kule, zikienda mezani hizi. Hapana, anakula kwanza jikoni, alafu anasema mimi nikiwaga na nikipika mwenyewe chakula sijisikiagi hamu ya kula. Kwa mama hao sasa. Mimi bwana nikipika mwenyewe chakula, unasema wewe mbona umetupikia pilau na kuku alafu wewe mezani uchukui sana? Anasema mimi nikiwaga napika, unafikiri nakuwa na hamu ya kula? Hiyo hamu imeenda wapi? Maana kule jikoni roho ya hila atakula, atakula, atakula. Akija mezani yeye ameshatangulia, nyie ndio mnafuata. Mwenye hila anatamani atangulie yeye kwenye kilele.
Wapone wamama, tupone.
Bwana asifiwe. Na mbinguni kuna vitu vidogo vitasababisha watu wasiingie, sio vitu vikubwa. Inawezekana kuua hujaua, inawezekana kuzini hujazini, inawezekana hujafanya vitu ambavyo serikali ingekutangaza kwenye taarifa ya habari. Lakini kuna kitu ngoja nikwambie, kati ya simba na mbu, simba inaua watu wachache sana, mbu ni mdogo anaua watu wengi. Kuna vitu ni vidogo ndani ya moyo wako vinaua baraka zako nyingi sana. Kwa mtazamo, ukiona simba utaiogopa, lakini mbu umelala nayo kila siku, unaifukuza tu hivi. Nenda hospitali kaulize watu waliokufa na malaria ni wengi. Maana yangu, kuna vitu vikubwa ukiviona nje unafikiri wale ndio wenye dhambi. Kuna vitu vidogo adui amewekeza kwako, na ndio maana huwezi kuviombea. Kama roho ya hila, hakuna Mkristo anasema Baba ninaomba uniondolee roho ya hila nitangulize wengine. Ni wachache. Na ndio maana hakukutakiwa kuwa na idadi ya wachungaji matajiri, ilitakiwa kuwa na idadi ya wachungaji waliofanikisha watu wawe matajiri. Haina maana sisi tuwe maskini. Ninapokutajirisha wewe na kutanguliza, mimi ndio nimefanikiwa kuliko wewe, kwa sababu mwenye nguvu ndiye anayeuteka ufalme. Ukiondoa hila, utakuwa na nguvu ya kufanikisha watu, na wale watu wakirudi, wewe umefanikiwa double kuliko wao. Chuki. Haleluya. Roho ya hila ni mbaya, hata makanisani ipo. Nafasi hii ni yangu mimi. Akitokea mtu mwingine hapa anaombea watu wanafunguliwa, mchungaji ananuna. Nafasi hii ni yangu mimi, utakuwa nayo wewe mpaka lini? Kisha kujiuliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mtu yoyote asiye na hila haipingiki, lazima Bwana amtumie. Kwa sababu mtu asiye na hila na upendo, na mwenye upendo ni benki ya watu wengi. Akiwa nacho watapata na wengine. Kwa Bwana atawekeza kwake, kwa sababu yeye ni mtaro, anapitisha. Angalia watu wenye hila wanakula vizuri, hawanenepi. Ukitaka kuwa misi haraka haraka, hii roho ikuvamie. Kesho tu tunakukuta umeisha, mbona ana hela jamani? Au matajiri hawalali, sio kwamba hawalali, hila ni roho mbaya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana watu wengi wanashindwa hata kupeana taarifa njema. Nenda, una marafiki 10, watembelee, mwambie bwana, unajua mwenzako nimenunua kiwanja, unajua mwenzako nimeshaweka msingi. Bwana amekubariki. Yesu yupo. Yesu yupo, endelea kumtumikia. Sasa unajiuliza, huyu ni mtu gani asiyetaka habari njema? Ni yule aliyeumbwa na Mungu au aliyevamiwa na adui? Bwana asifiwe. Wapo wa Kristo atakwambia, Bwana, unajua mimi mwenzako kila nikipata mchumba ananiacha. Tunakuombea, tunafunga kwa ajili yako. Hapa anaongea kwa furaha. Utaolewa majira kama haya mwakani. Itokee sasa umepata mchumba, unatakiwa kwenda nje ya nchi. Alafu namuendea Bwana, asante kwa maombi yako, nashukuru. Ananuna. Sasa kama uliniombea unanuna nini? Na kwa sababu hiyo neno linasema Mungu hazihakiwi. Kwa sababu umesema tunakuombea, Bwana anafanya hata kama hamjaomba. Kwa sababu Mungu hataki jina lake litukanwe. Watu wana hila, watu wana chuki. Hila haimpi mtu muda wa kufurahi. Hila inataka watu wakae kwenye huzuni. Sasa utaangalia maisha ambayo unayaishi, hila imetaa. Hila ime. Na mtu mwenye hila atafanya ibada nyingi sana, matokeo akiyapata kidogo ni neema ya Bwana. Matokeo ya Bwana hayakai kwa mtu mwenye hila. Haleluya. Hayakai kwa mtu mwenye, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anapingana na baraka za Mungu. Sasa Mungu mtu huyo anamuona ni mpinga Kristo. Haleluya. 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 Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Zaburi 101 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, hata kaa ndani ya nyumba yangu
Ndio. Hata kaa ndani ya kanisa langu
mtu atendaye hila,
mtu atendaye hila, asemaye uongo, hatathibitika mbele ya macho.
asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
Sikiliza. Hata kaa ndani ya nyumba yangu. Hii ni nyumba ya Bwana. Mtu mwenye hila, asemaye uongo, hatathibitika mbele ya macho yangu. Kama hujathibitika kwa Bwana, maombi yatajibiwa?
Hayawezi.
Hila ni mbaya. Hila, alafu hii roho sio watu wanaitaka, ila imekaa by force, by power. Usipoomba itakupelekesha. Ukimchukia mtu anayetakiwa kukubariki. Sasa unajiuliza, waseme jamani, ibada hii mchungaji hajaja jamani, hayupo. Nini? Hajanywa chai siku 3. Mwenye hila anasema, ndio akome. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema. Mwambie jirani Mungu akupe neema. Mwambie Mungu akupe neema.
Mungu akupe neema.
Mwambie Mungu akupe neema.
Akupe neema.
Nimeongea kwamba hila haikutengi na watu wasiokuwa na kitu. Hila inakutenga na watu walio na kitu. Haikutengi na watu wasiotakiwa kukubariki. Inakutenga na watu wanaotakiwa kukubariki. Asilimia kubwa utakuta unayachukia mafanikio ya watu, lakini neno linasema usimchukie nduguyo afanikiwapo kwenye njia yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni waimbaji, kwaya hii isapoti kwaya hii ifanye vizuri na hii ifanye vizuri, hapo sisi tutasema kanisa letu linafanya. Roho ya hila ni mbaya. Yenyewe natamani kuona watu wanafeli. Mungu aliumba watu ili wafanikiwe. Ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Hata kama umezungukwa na watu wenye hila, ukafanikiwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hila huzuia baraka isifike kwa muhusika. Taarifa njema ikifika kwa watu wenye hila, mtu anayetakiwa kubarikiwa, baraka inampita. Ni uongo? Ni uongo? Ni uongo? Kwa sababu mwenye hila hakupendi. Inatokea kazi, anasema wewe apate kazi huyu? Hapana. Nilimwambia, nilishamwambia, tunaomba namba yake. Nimeshamwambia, atawatafuta. Hila, uongo. Haleluya. Bwana akawatenge na watu wa hila.
Amen.
Bwana akawatenge na watu wa hila.
Amen.
Taarifa zenu zifike kwa wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hila huzuia baraka isifike kwa wakati. Mwanzo 27:35. Mungu atupe neema. Inawezekana umekaa hapo kabisa, unasema kabisa hii somo ni mimi. Ukiona wewe dukani kwako huna kiatu aina hii na mwenzako anacho duka ya pili, unamwambia huwezi kupata kwenye mtaa huu, uje tu wiki ijayo nitakuwa nimeshusha mzigo. Una hila. Mtaa huu vimeadimika, uje wiki ijayo Nimeshusha mzigo. Kwani ukimwambia tu duka la pili hapo unapata, lakini karibu siku nyingine nitakuwa navyo, kuna ubaya gani?
Amen.
Kuna ubaya?
Hapana ubaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje?
27.
Mwanzo 27:35.
Amina. Nalo neno la Mungu linasema
Ndiyo.
akasema nduguyo amekuja kwa hila
Akasema nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka.
akauchukua mbaraka wako.
Hii ni habari ya Esau na Yakobo. Nduguyo amekuja kwa
Hila. Hila.
lengo la Mungu ilikuwa sio kumbariki huyu mwenye hila, ilikuwa ni kumbariki asiye na hila. Lakini nduguyo amekuja kwa, amechukua baraka yako. Ushawahi kujiuliza ni wenye hila wangapi waliochukua baraka yako? Ni wengi. Barikiwe mama. Ulishawahi kujiuliza ni wenye hila wangapi waliochukua baraka yako? Unasubiri mafanikio, kuna mtu ameyachukua kwa sababu ana hila, ameharibu kila unachokifanya, alafu yeye anafanikiwa kwenye kile ambacho wewe ulitakiwa ufanikiwe. Acha niseme kwenye madhabahu na hili neno, kama Yakobo baraka yake ilirudi, na ya kwako inarudi kwa jina la Yesu. Haijalishi nani amechukua baraka yako, inarudi kwenye ibada ya leo. Kuna watu wenye hila wamezuia usijenge, wamezuia usifanikiwe, wamezuia usifanye biashara, wamechukua baraka yako, wanaachia. Pokea hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Watarudisha hiyo baraka. Nduguyo mwenye hila, maana huyu ni mtu wa karibu, sio wa mbali. Mtu wa karibu. Wanaowadhuru sio watu wa mbali, wanaozuia baraka zenu sio watu wa mbali. Na wakati mwingine mnaenda kuambia hata matatizo yenu yaliyowatokea, mnadhani mko pamoja nao, sio watu wa mbali. Ni kwa sababu ni watu wenye hila, ili waendelee kuchukua baraka yako. Wamekuja na sura ya kondoo, ili hali wao ni chui. Bwana akawafunue, Bwana akawafunue, Bwana akawafunue katika jina la Yesu. Kila baraka iliyochukuliwa kwenye maisha yako ikarejee. Kaanze kufurahia maisha, uanze kuona Bwana. Nduguyo amechukua. Watu hao walikuwa ni marafiki, uzao mmoja, wako pamoja, lakini huyu hataki huyu afanikiwe. Amekuja kwa hila, amekuja kwa, amekuja kwa, amekuja kwa. Sasa baba yao aliyetakiwa kumbariki huyu na huyu akachukua, alikuwa kipofu, alikuwa haoni, lakini Mungu anaona. Kila aliyechukua baraka yako Mungu anaona. Hiyo baraka ikakurudie, kwa sababu Mungu anaona. Ameshakubariki na umebarikiwa. Mungu anaona. Wenye hila wako, wenye hila wamezuia usifanye biashara.
Amen. Yes.
Uwe na mtaji wa shilingi 10,000, wewe usipate kazi, uombe unga kwao. Wamechukua baraka yako na unaomba kutoka kwao. Acha wao wakaombe kwako, kwa sababu baraka yako inarudi. Acha wao wakaombe kwako, kwa sababu baraka yako inarudi.
Amen. Preach, man of God.
Nduguyo amechukua baraka yako.
Yes.
Alafu ni watu ambao tunawapenda, watu ambao yamkini hata akiumwa unakosa amani. Ni watu ambao unakuwa nao karibu, lakini adui amewekeza roho ya hila, ndio hao wananyonya. Unacheka nao, ukiondoka wanasema tuone kama ataweza, tuone kama atafanikiwa. Mimi nasema wataona mafanikio yenu kwa jina la Yesu. Yesu akawe mshauri yenu, Yesu akawe mshauri wenu, Yesu akawe mtetezi wenu. Mtetezi kwa sababu yu hai, hajafa. Kila baraka aliyochukua nduguyo inaenda kurudi, awe ni dada awe ni kaka anayefanya biashara kupitia nyota yako, anaenda kuachia kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nduguyo, kwani nikuulize, wanaoweka misukule wanaweka jirani?
Anaweka ndugu.
Nduguyo amechukua baraka yako. Na misukule unaweka watu wa karibu. Unakuta mtoto anayekupenda ndio unaambiwa mtoe huyo, mke anayekupenda mtoe huyo, mama aliyekubeba mtoe huyo. Nduguyo, muwe makini, muwe makini. Angalia Yusufu alipowaambia ndugu zake, nimeona nitakuwa mtu mkubwa, Bwana amenionyesha. Ndugu zake ndio waliotaka kuchukua baraka, ndugu zake ndio waliotaka kumuua, na wakasema tutamwambia baba ya kwamba wanyama wakali wamemla, tutamchinja kondoo au mbuzi, Ya ubaya, akasema bora tumuuze kwa wale watu aende kule. Katikati ya maadui ulionao, Bwana akajiinulie mmoja, akamuinue mmoja ambaye atakutetea, ambaye atasema mtu huyu ni mwenye haki, tusimuue hata kama hila zao ni nyingi. Akatokea mtu mmoja,
Amen. Preach, man of God.
akatokea mmoja, alitokea mmoja akasema mtu simuue, msifanye hivyo jamani, wale watu wanapita, tumuuze tu tumwane, akatumika hata kama atafia huko, lakini damu yake isimwagike hapa. Nduguyo amechukua baraka yako. Kuna mtu uko hapa, kuna mtu anafanikiwa Kariakoo dukani sasa hivi. Kuna mtu uko hapa uendelee. Kuna mtu anafanikiwa Mwanjelwa na yuko da kufunga mzigo. Hiyo mizigo yao ikaharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila haki ikarudi katika jina la Yesu. Kila haki yako ikarudi. Mwambie jirani, nduguyo amechukua baraka yako.
Ndugu amechukua baraka.
Mgeukie tena mwambie nduguyo amechukua baraka yako.
Ndugu amechukua baraka.
Mwambie nduguyo amechukua baraka yako, akurudishie kwa jina la Yesu.
Ndugu amechukua baraka. Akurudishie kwa jina la Yesu.
Ndugu sio mtu wa mbali. Ndugu ni mtu wa karibu. Ndugu ni mtu ambaye yamkini umekula naye. Ndugu ni mtu ambaye yamkini umelala naye, umeamka naye, unatamani mtu huyu na mimi tufanikiwe pamoja. Adui ameingiza roho ya hila. Kila mwenye hila ni muuaji. Mwenye hila ni muuaji. Mwenye hila anafurahia. Wachawi wote unaowaona wana roho ya hila. Mtu anayefurahia ajali ana hila, ni wachawi wana hila. Michawi ina hila. Anza kujenga nyumba haitaki upaue. Michawi ina hila. Hawataki watoto wako wafaulu, wana hila. Sasa hatuwezi kuwa mtaani na watoto wote wapumbavu. Familia yako, kama kuna ndugu ambaye ameandaliwa kuchukua baraka, akashindwa kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako akashindwa kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yako akashindwa kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi wako akashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye uhai wako akashindwe.
Amen. Amen.
Nduguyo alikuja kwa hila, hakukaa.
Yes.
Maana roho hii inawainua watu wakazuia matokeo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kila ndugu yako aliyechukua baraka yako, kila ndugu yako aliyechukua baraka yako kwa hila, mwambie wewe ni mwenye haki.
Kila ndugu yako aliyechukua baraka yako, kila ndugu aliyechukua baraka yako kwa hila,
Hiyo baraka inarudi.
hiyo baraka hiyo baraka.
Hiyo baraka inarudi. Kuna watu hapa nyie sio wa kupanda, ni watu wa kujenga. Ila ndugu amechukua baraka, amechukua nyota yako, yuko kijijini analimia mashamba, akaachie kwa jina la Yesu Kristo. Anafanya biashara, akaachie kwa jina la Yesu.
Ah.
Tapa pa pa.
Preach, man of God.
Nduguyo alikuja kwa hila.
Hallelujah. Yes.
Kwa hiyo hawa watu huwa wanawahi kwenye chanzo cha baraka. Hata binti angesema, unajua mwenzako Shabani anataka kunioa, anaenda kwa Shabani. Hivyo wewe hey, unamjua yule wewe? Hey, si ndio tunamjua. Analalaga na wanaume watano kwa siku moja. Ni nduguyo. Unaweza kaenda kumpa habari ambaye sio nduguyo. Unampa nani? Nduguyo. Kuna vitu vingi na habari nyingi. Vitu vingi havijatokea. Kuna ndugu zetu wamechukua baraka zetu. Ukiona wewe unalia, kuna mahali baraka yako imeenda. Ukiona wewe unateseka, kuna mahali baraka yako imeenda. Ukiona wewe una huzuni, kuna mahali baraka yako imeenda. Mungu anasema furahini siku zote, kwa sababu watu hawa Mungu alishawabariki. Ukaanze kufurahi kwa jina la Yesu. Baraka zako zikarudi, baraka zako zikarudi, baraka zako zikarudi. Ukaanze kufurahi.
Yes.
Baraka inafurahisha. Watu wasikose fedha, watu wasikose chakula, lakini mwenye hila anatamani kuona nyumba yako haina kitu. Na nikasema mwenye hila, ukienda kuomba chumvi kwake, hata kama ana chumvi paketi 15, anakuwekea mkononi. Sema kinga vizuri, weka mikono miwili. Una kinga, sema sitatosha. Lengo lake na kesho urudi. Hila. Hila ni mbaya. Tumeshaishi hayo maisha. Unaenda kwa jirani, mama amenituma niombe chumvi, unakinga hivi. Kesho tena mnarudi. Mtaa huu anataka yeye aabudiwe, yeye aonekane ndio yeye kwenye huo mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho ya hila imetoka kwenu. Kawabarikini watu, kawabarikini watu. Ukiwa navyo vitano, gawa viwili na nusu. Ukiwa navyo 10, gawa vitano. Watu wakafurahie. Muangalie Dorcas alipokufa, Petro anaambiwa mtu huyu alikuwa ana hila, mtu huyu alitupenda, alitupa zawadi, tunaomba afufuke, kufa alikuwa bado. Petro alienda kumlilia Mungu, yule mwanamke alifufuka. Ukiwa na roho ya upendo, hata ujapokufa utaishi tena. Kama usiku wa jana ulikuwa wa hila na siku zilizopita, leo nataka nikwambie, Bwana amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani yako inarudi, imani yako inarudi, usiwe na mashaka, imani yako inarudi.
Amen.
Wenye hila watazikwa wao.
Amen.
Mwenye hila hataki kuishi maisha marefu.
Yeah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wapeni watu vitu. Angalia Yesu wakati alikuwa na wale wanafunzi, wamekuja wale watu 5,000. Majamaa yakasema, baba, angalia hawa jamaa sasa tutakula nini? Yesu anasema wapeni nyie chakula. Ah, sasa mikate yenyewe iko mitano, afu sisi wenyewe tena wakaanza kudiscuss. Tena tuanze kuwapa hawa tena. Huyu mfasa vipi bwana mzee, vipi bwana? Yesu alitaka kufundisha kitu pale. Mtu asiye na hila hata kama hana anacho. Hata upendo wa kukaa pamoja na watu hao hatuna. Biblia inasema lieni na wanaolia. Tusipokuwa na hila, kilio cha wengi ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umoja ni nguvu. Biblia inasema kwenye Zaburi 133 ni vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Maana watu wakiwa pamoja, kukiwa na hila hakuna matokeo. Wakae pamoja kwa umoja. Umoja unaondoa hila. Kanisa hili likawe na umoja na makanisa yote yanayomtumikia Mungu yakawe na umoja. Roho ya hila ya shetani ipigwe.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Hila. Wewe ukikuta, nenda nyumba nyingi, ukikuta mama mnene, baba mwembamba, pata muda tu wa kukaa na baba. Alafu mwambie, unalea mke wako. Ndani tu atasema hujui matofali yameficha mengi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuja siku moja, niko studio, akaja. Akasema, mtumishi, dunia ina mambo mengi, amechukia. Nikasema nini? Akasema mke wangu ndiye anayefanya kazi. Kwa mimi sina kazi, yeye ni mwalimu wa nyimbo za kwaya. Mke wangu ndiye anafanya kazi. Nikamwambia sasa vipi dunia umesema mambo mengi? Anasema usinione hivi mtumishi, mimi ni mnene. Nikamwambia sikujui nyuma huko, sikujui ulikuwaje, sijui asili yako. Nini kimetokea kwenye familia yako? Anasema hivi, mke wangu akipika nyama na wali au na ugali, nikikata tonge, nikitaka kupeleka kwenye nyama, ananiuliza, vipi ugali nyama mtamu eti? Nasema mtamu my wife. Anasema ndivyo ilivyo kazi kutafuta hela. Anasema lile tonge naona kama napeleka gunia la mawe mdomoni. Hila. Kwani hujaona mama anasema analelewa, huyu namlea analelewa. Hila. Upendo umtunza asiyekuwa nacho na hautangazi. Upendo unamtunza asiyekuwa nacho na hautangazi. Ukiona tu unataka kutangazwa, unataka kuharibia watu, unawatangaza unaowasaidia, maana wewe umechukua nafasi ya Mungu. Shetani kilichomwangusha mbinguni ni hila. Mwambie jirani Yesu atuponye. Mwambie Yesu atuponye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu muhesabia mtu kwamba ni mtoto wake yule asiye na hila. Bwana asifiwe. Isaya 63:7 mpaka 8.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
nitautaja wema wa Bwana,
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yeyote.
sifa za Bwana kwa yeyote aliyetukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyewakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mstari wa 8 nao unasema, maana alisema,
Maana alisema Bwana,
hakika ndio watu wangu hawa,
hakika hawa ndio watu wangu,
wana wasio na hila.
wana wasio na nini? Amesema wasio na magari. Wana wasio na nini? Wasio na nini? Maana Mungu anahesabu watu hawa ni watu wangu anapoona moyo hauna hila. Watu wasio na, tena anathibitisha hakika hawa ndio wana wangu, wana wasio na hila, wana wa kanisa hili. Hila imeondoka.
Tembea kama mwana wa Bwana, tembea kama mtu ambaye Bwana anasema hakika huyu ni mwanangu, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakika huyu ni mwanangu. Simama juu, sema asante Bwana, asante Yesu. Simama ulipokaa, sema asante Bwana, hakika mimi ni mwanao, kwa sababu sina ila.
Sana umenitoa mbali, nashukuru Baba. Sana umenitoa mbali, nashukuru.
Moko.